Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba tokea wamemfahamu MARIOO, leo ndo kwa mara ya kwanza wamemwona jamaa kavaa suti. Toka wamemfahamu MARIOO, leo ndo mara yao ya kwanza kumwona MARIOO kavaa suti. Hapa ni baby shower jamani ya Paula pamoja na MARIOO. Mtoto wa kike ndo anaenda kumleta sune, unaona bwana. Na hapa wamekuja huyu hapa akaja akasema jamani, yani tokea nimjue MARIOO leo ndo mara yangu ya kwanza kumuona kavaa suti. Yakaja akasema ulitaka avae sidiria. Yakaja pia kwamba we kwenda achana na baba Aisha, na babake Aisha. Yakaja akasema kwa hiyo kumbe jina limeshatolewa. Yakaja akasema hilo nimempa mie. Aya bwana, watu bwana wana maneno kwamba eti achana wewe, mwache MARIOO wetu, achana na babake Aisha. Yakasema pia kwamba mimi namependa sana hivyo kwa sababu kwamba MARIOO kawa kama mjukuu wa Mwamposa, kwa sababu kwamba ni mule mule, yani si wa kike ajaye. Kama ameweza, kama umewaza nilichokiwaza, nitakupiga sasa. Na maana gani huyo? Yakaja akasema acha umbea, kwa sababu kwamba sasa kama sehemu sio ya kuvalia suti, avae suti, anaenda kanisani au? Yakaja akasema kwamba basi humjui MARIOO wewe, kwa sababu kwamba amependeza kweli. Japo ni mara yake ya kwanza kuvaa suti lakini amependeza kweli. Yakaja akasema chezea mimba wewe, kwa sababu kwamba nyie amependeza, kwa sababu kwamba ila wewe hauishiwi cha kusema. Yakaja akasema pia kwamba du, anasemaje huyo? Anasema mimi nawapenda kweli kweli hawa watu jamani, Mungu awajalie waweze kumaliza salama. Yakaja sasa pia kwamba mwanamke mmoja duniani kupendeza na mimba, nani anabisha kwamba mwanamke wa kwanza, okay, mwanamke wa kwanza duniani Paula kupendeza huku akiwa na ujauzito. Yakaja sasa kwamba single mama mtarajiwa huyo. Jamani, eti Paula ni single mama mtarajiwa. Paula ni single mama mtarajiwa. Okay, huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba we mchawi wewe. Yakaja akasema mbona Happy wa Beka naye kapendeza na mimba yake. Yakaja akasema kwamba hana mimba yule ni kike tu. Kwa sababu kwamba anayo, kwa sababu kwamba basi watu hawataki utani, kwa sababu kwamba wewe mimba kubwa tu, wacha kumsikiliza Juma Lokole. By the way, Juma Lokole ndo aliyesema kwamba hana mimba. Yakasema kwamba ndo mbea wetu jamani, kwa sababu kwamba linatafuta kiki tu lile, kwa sababu kwamba sio mimba ile, angalia vizuri msundo. Yakaja akasema kwamba wa kike nyie suni Paula ataitwa bibi na yeye mashallah. So huyu hapa anasema eti kama mtoto atatoka ni wa kike basi suni Paula na yeye ataitwa bibi. Huyu akaja akasema Paula ajiandae kupata ekaeka kama alizowafanyia yeye wazazi wake. Huyu akaja akasema da jamani, kwa hiyo maji hufuata mkondo. Anasema kwamba Mungu amwepushe jamani Paula. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tuliojua ni wa kiume tujuane hapa jamani. Huyu akaja akasema nimo mimi, kwa sababu kwamba miaka 20 ni mingi, Paula atakuwa anafanya baby shower ya mwanae. Huyu akaja akasema kwamba toba, mtoto atafanana na baba, sijapenda. Huyu akaja akasema jamani, mtoto wa MARIOO ataringa tabia za kina ataiga tabia za kina Masanja. Yakaja akasema Kajala kapata mke mwenza, ligi linaendelea. Kwa sababu kwamba ngoja tuone siku ya kujifungua, maana Mungu achelewi kufanya mapinduzi yake. Kwa sababu kwamba mtoto atavaa pinki huyu, maana mama yake anavopenda. Huyu akaja akasema kwamba sasa endelea kuposti mimba za watu, ushindwe kutafuta yako. Huyu akaja akasema pia kwamba atakuwa daddy's daughter huyo. Yakaja akasema mimi niliona tu zile pinki za Lamata nikajua hapa lazima ni mtoto wa kike. Kwa sababu kwamba hata mimi pia, kwa sababu kwamba nilitamani sana awe boy, MARIOO amfundishe ama piano, cute baby girl. Yakaja akasema kwamba nilimwambia Zuchu kuwa ni wa kike. Anasema kwamba okay. Huyu akaja akasema kwamba Chino naye jamani kama katurisha matango poli vile. Yakaja akasema wow, Kajala Junior, kwa sababu kwamba hata tunge kuibia siri wala usingesikia. Yakaja akasema kwamba leo haujabeti ile kitu. Yakaja akasema pia kwamba leo wamepatikana waliosema mtoto ni wa kiume. Yakaja akasema kwamba tuliwaambia jamani, kwa sababu kwamba haya peleka Yakaja pia kwamba walitudanganya sana wakasema eti ni boy. Hongera sana kwake Paula. Yakaja akasema kwamba kumbe ni wa kike. Da, Jaiva muongo sana bwana yule. Yasa kwamba asiwe kafanana tu na mshua, itapendeza zaidi. Yakaja sasa kwamba wow, this is so cute. MARIOO kama hajapenda fulani hivi. Yakaja akasema kwamba mbwa wewe, kwa sababu kwamba tunafurahia mjukuu, lakini MARIOO why asioe? Naona bwana kwamba MARIOO kwa nini asioe, ili basi wafurahie mjukuu ndani ya ndoa, ngao sio? Kwa hiyo hapa anasema tunafurahia mjukuu lakini why MARIOO asioe? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu mlijua kubisha lakini imekula kwenu. Yakaja akasema pia kwamba mpunguzake umbea, kwa sababu kwamba nilisema mimi maana ni nishaonaga zamani, kwa sababu kwamba mtoto atakuwa sungusungu kama mama yake. Yakaja akasema nimefurahi sana jamani, namuomba sana Mungu azidi kuwajaza nguvu, mzidi kupendana kila siku na awalindie mtoto wenu. Anasema kwamba na watu wabaya nawapenda sana nyie familia. Yakaja kwamba nilikuwa nawaambia watu lakini mkamwamini Chino kusema kwamba mtoto ni wa kiume. Kwa sababu kwamba da, hapa nasikitika sana kuwa Paula naye ataitwa bibi mapema kama bibi yake mtoto. Sawa kwamba da, maji hufuata mkondo. Kwa sababu kwamba jamani, raha tumbo la uzazi limenicheza walai. Huyu akaja akasema kwamba mtaweka wapi sura zenu mliokuwa mkisema mtoto ni wa kiume. Kwa sababu kwamba sijui nilie, sijui nalia nini jamani. Akaja akasema mbona umeumbuka? Kwa sababu kwamba jina lako la utani nalijua. Kwa sababu kwamba nilijua tu sababu hata location walivaa picha, kwamba walivaa picha bibi leo kavaa pink. Hii ni picha alikuwa anamaanisha pink, kwamba nilijua tu sababu hata location walivaa pink, bibi leo pia kavaa pink. Kwa maana yake kuvaa hayo mavazi ya pink na vitu vya pink pink maana yake vinaonyesha kwamba mtoto atakuwa ni wa kike.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.